Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa huu utaratibu wa serikali wanaosema ni kifuta jasho kwa wananchi ambao wanakuwa wameuliwa na tembo au mazao yameharibiwa, kiukweli haina uhalisia na haileti haki kwa wananchi ambao wamekaa kwenye mazingira hayo. Na hii yote inatokana na sheria ya wanyamapori ambayo imeonekana kuwa ina usumbufu na mapungufu makubwa sana. Nauliza kwa serikali sasa, ni lini itaileta sheria hii hapa bungeni ili iweze kubadilishwa, ili iweze kwenda na uhalisia na kurudisha fidia, na ili neno la kifuta jasho libadilishwe iwe fidia iliyokuwa imetathminiwa kutokana na matatizo ambayo wamepata wananchi. Lakini swali la pili, juzi kuamkia jana katika kijiji cha Kikwalaza pale Mikumi ambapo pia mbunge wa Mikumi anaishi, simba alivamia zizi la mfugaji anaitwa Agrey Rafaeli na kuua ng'ombe mmoja pamoja na kujeruhi ng'ombe wawili. Sasa haya matatizo na changamoto kama hizi zimekuwa nyingi sana kule Mikumi, kwenye kata kama Mikumi, Ruhembe, Kidodi, Kilangali pamoja na maeneo ya Mhenda. Je, naibu waziri uko tayari kuja kuambatana na mimi kuelekea kule Mikumi ili ukasikilize changamoto nyingi za wananchi ambao wamekuwa na kilio cha muda mrefu kutokana na matatizo kama haya ya wanyamapori kabla hawajaamua kuchukua sheria zao mikononi kwa kutumia silaha za jadi? Asante.
Mheshimiwa Haule, hayo maneno yako ya mwisho hapo yaondolewe kabisa. Habari ya wananchi kujichukulia sheria mkononi haipo. Kwa hiyo yaondolewe na kwenye Hansard, naagiza katibu. Karibu naibu waziri. Jamani, acheni kelele, wabunge hamsomi sheria, sio wote tuliosoma. Kwa hiyo muwe mnatulia tukiwapa haya maneno. Muwe mnatulia tafadhali. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali ya nyongeza
Mheshimiwa Matiko, ukitulia kidogo tutaenda vizuri humu ndani. Tafadhali.
kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu iko sasa hivi inafanya kuisha, tunapitia upya sera na sheria pamoja na taratibu mbalimbali ambazo zinatumika katika kutoa hiki kifuta jasho na machozi. Ni hivi karibuni tu tutaileta hii sheria hapa ndani bungeni ili bunge lako tukufu liweze kushauri na liweze kuipitisha. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swala lake la pili kwamba je, kwenda kuambatana naye, nataka nimwambie tu niko tayari mara baada ya shughuli za bunge kukamilika taambatana naye kwenda kuangalia maeneo hayo yote yaliyoathirika.